Yes, okay. Amjambo tena kwenu nyote wapenzi watazamaji na wasikilizaji nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya habari taarifa zetu za kila siku na kila wakati. Ni watakie tena na siku njema ya leo samedi le 19 avril 2025, nikiwakaribisha ndani ya habari zetu za siku ya leo. Ni habari ambapo nimekuja kuambia hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo na habari za vita vikali kati ya wazalendo wanaoendelea kupigana na agression rwandaise les terroristes du M23 RDF. Ni habari ambapo tutaingia ndani ya Parc National de Virunga. Wazalendo na M23 walikuja kupigana, wakapigana kabisa mapigano makali. Tutaelekea ndani ya Parc de Virunga ni wape taarifa kuhusu vita hivyo. Tutaelekea ndani ya Walikale upande wa Buleusa. Buleusa mapigano makali yalikuja kuanzishwa na wazalendo dhidi ya pozisio za M23, mapigano yaliyosababishwa eneo za M23 mbili kulunguzwa. Ni habari ambapo tutaongelea taarifa mbalimbali tena tofauti zinazoendelea kusemekana ndani ya nchi ya Kongo kwa ujumla. Ni Bauma ambaye mko naye, ni kiwaomba tu kusubscribe, mujiabone kwenye channel yetu ili kuendelea kukua napata habari kwa wakati. Mu comment na mu like pia, mujiunge na chaîne yetu ya WhatsApp kwa kupata mbichi mbichi na kila wakati ukigusa kwenye linki ambayo iko hapo chini ya titre. Tuingie na habari zetu. Taarifa zetu tunazianzia ndani ya Parc de Virunga ambapo wazalendo walipigana na M23 mapigano makali, wakaja kurudisha M23 nyuma baada ya atake yao. Ni mapigano yaliyoanzishwa na M23 dhidi ya pozisio za wazalendo upande wa Pena. Pena ni vijiji vinavyomilikiwa na wazalendo hapo kabisa mu Parc National de Virunga. Walipigana mapigano ya siku yote, siku mzima ya jana, na wako napigana. Mapigano haya yalisababisha wavamizi wa M23 17 kuuawa, wengine wakafuata nyuma mpaka pale ambapo milio ya silaha ilisikika karibu na Kibumba, na wazalendo wako narudisha M23 RDF nyuma. Wakati M23 ilirudishwa nyuma, ilielekea Kibumba na hapo wakawa deja wamekuwa repousse baada ya kuwatakia wazalendo ndani ya maeneo hayo. Wazalendo ambao wanamiliki eneo hizo wako mu eneo ambapo kiukweli unaona ya kwamba hawana msaada ya FARDC. Juu ukitoka maeneo hayo ukipita kote za Bwiza kuna M23, ukishuka kote za Kichanga kupanda Kilolirwe vers Goma ni M23, me wazalendo wako katikati katikati kabisa, me hawakati tamaa, hawapendi kutia silaha chini eti maeneo yote M23 yaongoze, wanakaa ndani wakipigana na M23, la patrie ou la mort. Habari zetu tuelekee ndani ya Walikale ambapo kulikuwa mapigano makali makali tena zaidi kati ya wazalendo na M23 ndani ya mji wa Buleusa. Mji wa Buleusa uko ndani ya Walikale, me parti moja uko kwenye mpaka wa Lubero. Mapigano haya yalikuwa mapigano ya hali ya juu ambapo wazalendo walikuwa wakilenga nafasi za M23 ambazo zilikuwa zimekalia eneo hilo kwa miezi kadhaa. Nafasi mbili zao zikalunguzwa. Hizo ni position au defense zililunguzwa na wazalendo. M23 RDF wakaelekea ndani ya mji katikati wa Buleusa ambapo waliingia ndani baada ya kutoshwa ndani ya position zao mbili ambazo zilikuwa aux alentours de Buleusa, hiyo mji mdogo wa Buleusa. M23 RDF mpaka asubuhi ya leo iko ndani ya mji wa Buleusa, me hizo defense zao mbili zinamilikiwa na wazalendo ambazo zilikuwa ziki defendre mji wa Buleusa kuwa umeongozwa na M23, zinamilikiwa na wazalendo. Na hawa wavamizi wa M23 RDF ambao wako ndani ya Buleusa wanakaa ndani.
Ya manyumba ya wakaaji. Baada ya kukimbia kukielekea ndani ya mji katikati wa Buleusa, walikuja kukamata manyumba ya wakaaji njo wakakaa ndani, ambapo ni vigumu kwa wazalendo kuatake ndani ya mji huo kabisa, wakati M23 RDF walishaingia ndani ya manyumba ya wakaaji, wanakaa ndani ya defense hizo ambazo zinaona mji huo me kuingia ndani ya Buleusa kabisa, ambapo hao wavamizi wa M23 RDF wako ndani ya manyumba ni hatari kabisa kwao. Me tayari paske M23 ishatimuliwa ndani ya position hizo, ndani ya mji kutafanyika ratissage ili wavamizi hao wa M23 RDF watoshwe ndani ya Walikale mzima, plutôt ndani ya Buleusa. Tuelekee ndani ya habari kuhusu union ya ONU ambayo ilifanyika siku ya jana. Mnakumbuka anayeitwa Massad Boulos, huyu ni conseiller principal wa Donald Trump ambaye iko upande wa Afrika. Mnakumbuka alikuja kufanya visite yake ndani ya Congo, akafanya visite yake Rwanda, Kenya na Angola. Visite yake ilikuwa kwa ajili ya kuona hali halisi kabisa ndani ya vita mashariki mwa nchi ya Kongo na kuona kinachoendelea. Baada ya kumaliza visite yake jana wakati wa réunion ya ONU, alikuja kuaffirmer ya kwamba Rwanda inaendelea kabisa kuiunga mkono M23 na akatoa wito kwa Rwanda kutosha wanajeshi wake ndani ya nchi ya Kongo. Tuendane tano kwa tano ndugu zangu, hapa kuna habari mingi ambazo vraiment États-Unis d'Amérique ilikuja kuona wakati alifanya visite yake ndani ya Rwanda kwa ajili ya kumuonesha ya kwamba wao kabisa wanafanya kila kitu, wana exploiter na minerais ndani ya nchi zao zenye huwa wanasema ya kwamba zinatoka ndani ya Kongo. Waliandaa visite ndani ya carrière. Huyu Boulos alifika mu carrière ya Rwanda ili aone ya kwamba eske réellement Rwanda inaweza kukua ku deuxième place ya uchuruzi wa minerais ndani ya Afrika mzima. Baada ya kufika huko, anaafirme ya kwamba Rwanda inasaidia M23 kwa ajili ya kupata minerais za Kongo. Ile yote kabisa ni ukweli ambapo umeonekana wazi, na akaja kusema ya kwamba États-Unis d'Amérique iko mu discussion kwa ajili ya kufanya accord de minerais na nchi ya Kongo. Munakumbuka hapa ni ile lettre ambayo President Felix Tshisekedi alikuwa ameandikia Donald Trump, president wa Amerika, kwa ajili ya kumupa nguvu za kijeshi, naye hapani minerais. Alisema ya kwamba ile accord kabisa wako na discussion nayo, mais hivi karibuni watakuja kutangaza ya kwamba watafanya accord hiyo ama hawataifanya. Nataka niwaambie kwamba wakati accord hiyo yaweza kuwa imefanyika tayari, vita Kongo yaweza kuwa na contrôle navyo. Tuingie Ituri. Ituri kwa shangwe na furaha walikuja kumpokea Chef Kahwa, ni Bahema Manywagi. Huyu ni mtu ambaye ni kiongozi ndani ya Ituri et aussi ni un guerrier, ni mtu kabisa wa vita. Alikuja kuingia kabisa ndani ya Ituri akitoka Uganda. Huyu Chef Kahwa ambaye aliingia Ituri, nitawapa video kabisa ndani ya chaîne yetu ya WhatsApp yake na video za vita ndani ya chaîne, nadhani mko nazipata tano kwa tano kwenye wazalendo wanafika mapigano hapo ambapo iko aujourd'hui. Vraiment niko natumika pole pole kutokana na katatizo kidogo, mais dans quelques temps nitakuja kabisa kukuwa active kila wakati kuwapa mbichi mbichi. Video ziko na wafikia ambapo wazalendo wako wanafika kabisa kila eneo. Mais huyu anayeitwa Kahwa alikuja kuingia Ituri kwa ajili ya kumpiganisha yule Thomas Lubanga.
Thomas Lubanga ni kiongozi wa groupe kundi lenye silaha, groupe rebelle ambayo lilitangaza ya kwamba linakuja kupiganisha uongozi wa Kinshasa ndani ya Ituri. Huyu sasa Kahwa naye aliingia kwa ajili ya kumpiganisha Lubanga ambaye aliunda kundi la kupiganisha Kinshasa. Aliafirme kuwa upande wa Kongo na kuwa atakuja kupigana na Thomas Lubanga ambaye anataka apiganishe nchi ya Kongo. Tuendelee na habari zetu ndani ya New York, huko ni Kinshasa. Waziri wa mambo ya nje wa Kongo Kayikwamba Teresa alizungumza kuhusu mauaji ya Watusi na Wahutu wenye msimamo wa wastani nchini Rwanda, ambapo alisema ya kwamba hili ni janga ambalo limeashiria dhamiri ya ulimwengu, pia limesababisha mateso ya miaka 30 kwa watu wa Kongo, haswa mashariki mwa Kongo, ambapo matokeo yake yanaadhirishwa na ukosefu wa utulivu wa kikanda, alisema kabisa Kayikwamba Wagner ndani ya New York. Le President Felix Tshisekedi alikuja kufika ndani ya Lubumbashi. Lubumbashi alifanya visite ndani ya vitu tofauti ya aeroport ya Lubumbashi, ambapo pia alikuja kuanzisha jengo kabisa kwa ajili ya nouvelle aeroport, kwa ajili ya kujenga aeroport mpya ndani ya Lubumbashi. Alifika ndani ya mahopitali kuona ginsi kabisa huko hospitali zinaendelea, population kama wanapata kabisa maisha mazuri huko. Waliafirmia kwamba hakuna tatizo kabisa. Kuhusu swala la cessez-le-feu ambayo ilikuwa imetangazwa na député Willy Mishiki, huyu ni député nationale ambaye alikuwa kama msemaji wa Wazalendo, alikuwa ametangaza cessez-le-feu kutoka kwa Wazalendo, eti Wazalendo watafanya cessez-le-feu kwa ajili ya kuacha négociation, kuleta solution. Wazalendo wa Nord Kivu walikuja kukataa hiyo, wakakataa kabisa, wakasema ya kwamba yule député Mishiki hiyo cessez-le-feu ambayo alitangaza ni cessez-le-feu ambayo alitangaza bila makubaliano yoyote na Wazalendo. Kwa hivyo hakuna cessez-le-feu kwa Wazalendo, wataendelea kupiganisha uvamizi wa Rwanda mpaka pale ambapo watakuja kushinda vita. Ndugu zangu, asante, merci beaucoup kwa kuwa nami ndani ya habari zetu za kila siku. Ni Bauma ambaye nitaendelea kuwapa mbichi mbichi. Merci beaucoup.